Tunaendelea na sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri ya Ndoa ya Mafia, lakini kabla tujaendelea tuomba tukumbushane pia tulipoishia katika sehemu ya 5 ili tuweze kwenda sambamba. Eti samahani, jisamee mwenyewe uliyevaa suti usiku kama ulikuwa unaenda kuhudhuria harusi. Sauram alimpita kwa hasira mume wake na kwenda chumbani kwake. Salim alibaki akijiangalia tu na kujipa maswali kuhusu Sauram. Mbona ana ujasiri wa kumjibu anavyotaka wakati yeye ni mtu mkubwa na anaogopeka na hamfanyi chochote jamani? Kwa nini iwe hivi? Basi msikilizaji, naomba tusonge na sehemu ya 6. Sauram hakuwa amefika chumbani, akashangaa anashikwa mkono na kugeuzwa hadi kifuani kwa mtu. Salim, nimesema niache. Hivi unataka nini wewe mwanaume? Aliongea akiwa na uhakika kabisa kwamba aliyemshika ni Salim. Sau, ni mimi. Sauti ya mtu huyo ilimshtua sana Sauram na kupata uoga hali ya juu. Sauram alipoangalia alipotokea aliona kama kuna mtu anakuja, akamvuta mwanaume yule chumbani kwake. Haraka akafunga mlango na kuwasha taa. Mwanaume yule, msikilizaji, alikuwa ni Dube. Wewe, umefuata nini hapa? Hivi unajua kitakukuta nini wakijua uko hapa? Kwanza umeingiaje humu ndani? Na umepajuaje di? Mbona unajitafutia matatizo? Wakati Sauram anaongea kwa wasiwasi na woga, Dube alikuwa katulia akimwangalia Sau. Sau alikuwa akihangaika sana juu ya ujio wa mtu yule pale. Kumbe bado una hofu juu yangu Sau? Dube alimhoji kwa hisia. Hivi una kichaa? Unajua Salim ni mtu aina gani? Chochote kinaweza kutokea kwako. Ndio maana na hofu di. Mbona hujihurumii? Tafadhali, kistaarabu tu ondoka. Sau, bado unanipenda? Dube alimhoji swali ambalo lilimkalisha kimya Sauram, akashindwa kutoa jibu kwa maana ghafla alikosa nguvu na kubaki amemwangalia ajue amjibu nini. Di, huu sio muda wa kuulizana maswali kama hayo. Kistaarabu tu ondoka hapa. Sihitaji kukuona uingie katika hatari. Salim ni mtu hatari sana. Tafadhali ondoka. Ndio nitaondoka Sau, ila jua mimi ni di wako yule yule, wala sijabadilika. Na sielewi kwa nini umeolewa na mtu ambaye unatambua kabisa ni hatari. Sio kwako tu, hata kwa taifa. Kwa nini Sau? Kwa nini umefanya hivi? Dube alimwambia kwa hisia Sauram, ikamfanya Sauram aanze kulia. Maana akikumbuka namna alivyojikuta ni mke wa Salim mpaka kesho hataki kuamini. Japo alijiingiza mwenyewe kwenye mtego wa Salim. Na mwisho amekuja kugundua kuwa Salim hampendi, alikuwa tayari kumuua kwa ajili ya mambo yake binafsi. Dube aliliona hilo akajikuta akimsogelea taratibu na kumkumbatia huku akijaribu kumbembeleza kwa maneno matamu, huku akimtia moyo Sauram. Hata mimi nilijua kabisa kwamba hukuridhia, ila hukuwa na ujanja Sau wangu. Ila usijali, mimi nipo, nitakupambania. Haijalishi ni vipi, lakini naitambua thamani yako kipenzi changu. Nitakupambania mpaka mwisho. Nitakusaidia tu, usiwe na hofu. Sauram alizidisha kilio ambacho hakujua kinaisha saa ngapi. Dube alihisi kuwa Sauram analia kwa sababu alilazimishwa kuolewa na Salim. Alikuwa akilia kwa sababu amegundua kuwa Salim hampendi kama alivyodhania. Salim akiwa chumbani kwake kitandani, kitanda kilikuwa kikimwasha. Alikuwa anakumbuka namna Sauram kamsuta sio muda mrefu. Eti kavaa suti kama anaenda harusini na anamchamba anavyotaka siku hizi, wakati yeye ni mtu wa heshima zake. Aliona hapana, siwezi kumwacha alale kwa amani tu huku mimi nataabika. Aliinuka kitandani kwake na kuongoza njia hadi mlangoni kwenye chumba cha Sauram, akagonga hodi. Sauram aliwaza na haraka wazo lilimjia, akafungua chumba cha nguo na kumuingiza huko Dube. Salim mlangoni hana utulivu, alianza kugonga hodi kwa fujo, huku Sauram akizidi kuchanganyikiwa na kuhisi huenda Salim amemshtukia. Sauram, unaenda wapi? Na uniache hapa mimi? Dube alimhoji. Wewe mpumbavu, nakusaidia. Haki ya Mungu tena, Salim akikuona hapa atakuua. Wewe tulia huku, akiondoka na kutoa sawa? Alimwambia kwa upole. Sau, vipi kama akilala na wewe? Unaona ni sahihi wewe kuishi hapa? B, au sio ya msingi kwanza. Mimi naye hatushei chochote kile zaidi ya majina. Wewe jitulize hapa. Maana akiona nimechelewa kufungua mlango anaweza atakavunja. Sauram alimwacha Dube huko, ila kidogo Dube alionyesha kushusha pumzi yake baada ya kumsikia Sauram akisema hawashei chochote. Salim aliona Sauram hafungui mlango, akaona sasa kadharaulika. Alichukua bastola ili apige risasi kitasa kusudi aingie. Aliponyosha bastola mlangoni, Sauram akafungua. Alipoona tu kanyoshewa bastola haraka aliinua mikono juu. Salim alishtuka na kuona hilo ni kosa jingine, maana Sauram bado atamfikiria vibaya. Akashusha bastola yake chini huku akitabasamu kumuonesha Sauram kwamba hakuwa yeye. Ah, sio mimi. Na sikudhamiria kufanyia hivyo. Ni kwa sababu tu umechelewa kufungua mlango. Nikaona hii ndo suluhisho, ila ukweli mimi ni...
Alisita kumalizia kuongea baada ya lipsi za Sauram kudondokea mdomoni kwake. Salim alitoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango akiwa haelewi imekuwaje, yani ghafla tu. Kisha Sau alijitoa kwake na kumfanya Salim abaki akimshangaa akiwa haamini kabisa kama ni yeye ambaye amepigwa busu na Sauram. Maisha hayana formula. Kweli Salim na ubabe wake wote wa kujifanya mjuaji kwenye kila jambo, ila haipo romantic na kwenye swala la mapenzi ni loser kabisa. Alimwangalia Sauram aliyekuwa anacheka cheka tu na kutabasamu, na hili ilimvuruga Salim ubongo. Akabaki anamuona Sauram kama kitu kizuri ambacho kikiangalia unakifurahia. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda kasi na kumfanya ashindwe hata kuongea neno lolote. Sauram alikuwa akitabasamu huku moyoni akiona amemweza Salim. Hata akimwambia ondoka lazima Salim aondoke hapo bila kusema jambo. Wanawake sisi acha tu. Kweli Salim alipoambiwa nenda chumbani kwako aligeuka kuondoka. Lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu ila tutaongea kesho. Sawa Salim? Kwa hiyo tayari umeshanisamehe? Salim alimhoji. Ndio nimekusamehe. Na kesho asubuhi uache mlango wa chumba chako wazi na kuja, sawa? Aliongea akitabasamu na Salim akaishiwa nguvu. Mdogo mdogo akaondoka huku moyo wake ukiwa umevurugwa. Yaani alikuwa haamini kabisa kilichotokea. Sauram alishusha pumzi ya nguvu kwanza na kujiweka sawa. Haraka akamfuata Dube chumbani kwake na kumwambia aondoke kama alivyokuja kabla hapajapambazuka. Imekuwaje akaondoka haraka hivyo? Umemwambia nini? Hayo hayakuhusu. Afu usijisahau, kwa sasa mimi na wewe hatuna mahusiano. Kwanza mimi kwa sasa ni mke wa mtu. Yaani ni mke wa Salim kabisa. Ondoka hapa. Ondoka sikukute. Dube baada ya kuambiwa hivyo na Sauram alijisikia vibaya sana na kuona kwamba Sauram kwa sasa kabadilika kabisa, yani hampendi tena. Aliondoka kimya pale kwa hasira na machungu moyoni mwake. Haijulikani alitoka vipi, ila baada ya muda alikuwa kwenye gari anaonekana akilia kwa uchungu huku anamwazia Sau. Kwa Sauram mambo yalikuwa ni yale yale. Yeye pia alimuondoa Dube kwa hasira tu, ila alikuwa akiumia sana na kujiaminisha kuwa hawezi kuwa naye tena. Alikumbuka kipindi hicho bado ana miaka 14 katika kituo cha kulelea watoto yatima. Faraja alikuwa akimsaidia kwa mengi sana yeye pamoja na wadogo zake. Mdogo mdogo alikuwa akikua, ila Faraja peke yake hakuwa na uwezo wa kumlinda, japo wakuu wa kituo walikuwa wakiwalinda watoto wote. Watu wengi walikuwa wanakuja na kuomba kumwasili Sauram, ila mara nyingi alikataa na kuwakosesha wenye kituo pesa kwa sababu ya wadogo zake. Hivi wewe binti unajikuta nani? Kila siku unatuletea mabalaa hapa. Hutaki kuasiriwa. Kwani kuna ubaya gani? Eh? Kwani kuna ubaya gani ukiasiriwa? Wadogo zako tutalea sisi? Mama mmoja pale kituoni aliongea hivyo. Lakini mama Pendo, wadogo zangu ni wadogo na ni mapacha. Hawafai kutenganishwa. Mama aliwahi kuniambia kama mapacha wakitengwa, basi mabalaa hutokea mengi tu. Wakati mwingine wanaweza hata kuoana ukubwani au kuuana kabisa. Mabalaa umeanzisha wewe Sauram. Kama ukikataa kuasiriwa, wadogo zako wataishije? Watakula nini hapa? Kubali Sauram bwana, ili kituo kizidi kukua na wadogo zako watakuwa. Kwa Sauram hiyo haikuwa rahisi kabisa kukubali kuacha wadogo zake. Maana alijua kabisa kama ikitokea akaacha wadogo zake kwa vyovyote vile lazima ataasiriwa. Tena na wenyewe wataasiriwa tofauti tofauti na hayupo tayari watengane. Kwa ajili hiyo kuna wakati walikuwa wakinyimwa chakula kwa sababu ya ukaidi wake. Na hata wakigawiwa chakula baadhi ya watoto walikuwa wanamuonea na kumnyang'anya. Faraja alikuwa akimpigania, ila kuna wakati yeye mwenyewe alipata mbabe. Akapigwa sana siku hiyo. Na hakuna aliyekuwa mtetezi wake, ila wakati huo alitokea Dube. Ni kijana aliyekuwa amepata mdhamini mapema na alikuwa akimsomesha, japokuwa Dube alilazimisha kusoma akiwa pale pale kituoni bila kuhama. Alifika na kuadhibu vijana wale, maana yeye alikuwa ni mkubwa kidogo kwao na alikuwa akimheshimu. Na kuanzia siku hiyo Sauram alianza kuheshimika sana. Na taratibu alianza ukaribu na Dube, japo alikuwa bado ni mdogo, ila upendo wa Dube na wadogo zake kwake ulimpa amani sana. Kuna wakati alikuwa akirudi anamletea zawadi za kuwapa wadogo zake. Siku nyingine walikuwa wakiumwa anahangaika naye kuwatibisha hadi wanapona. Ni kwa muda wa miaka 5 alikuwa karibu naye hadi anakuwa mkubwa. Na wakati huo alikuwa tayari ameshampenda sana Dube. Hata kwa Dube pia alikuwa amempenda sana Sau, ila hakuna kati yao ambaye alisema ukweli wake. Siku moja Dube alikuwa amehitimu masomo yake vyema na tayari keshaandaliwa kazi. Hivyo alikuwa akifanyiwa sherehe ndogo ya kumpongeza na kumwaga pale kituoni, maana hatoishi naye tena. Shamra shamra zilikuwa zikiendelea pale na mwisho sherehe ilifana sana. Picha kama zote yani. Ila kila kona Dube alikuwa akimfatafata Sauram kama ujuavyo first love yani. Huwa linawasha sana. Si unajua msikilizaji jamani, ukishapenda kwa mara ya kwanza. Basi kuna muda alikuwa akimtafuta tafuta Sauram huku na kule ila hamuoni. Mwisho akanyosha njia ya juu ya gorofa, kuna bembea wanapenda sana kukaa wakiwa wawili. Alimkuta Sauram kajinamia huku anahisi aibu. Sau, mbona mnyonge sana? Alimuhoji baada ya kukaa karibu na bembea. Amna, nipo kawaida tu. Tena nayo raha kwa sababu umefudhu masomo yako na kwa sasa wewe ni askari. Nafaa kukuheshimu sana.
Aliongea Sau huku akionyesha furaha ya bandia. Dube alielewa akaamua kumkumbatia kwa sababu alijua kabisa kwamba anapendwa na yeye anampenda. Najua inakuuma sana kwa sababu naondoka karibu yako. Ila haina maana nitakuwa mbali na wewe kwa sababu siku zote nitakuwa karibu yako. Na utakuwa ukiwasiliana na mimi siku zote. Ukihitaji kitu niambie. Sawa, lakini kama ikiwa ngumu kukupata na ukaondoka moja kwa moja, unadhani mimi nitaishi vipi bila wewe Di? Sauram aliongea kwa huzuni sana. Najua una hofu kwa sababu gani, ila nakuahidi sitawahi kuacha kukutafuta. Haijalishi utakuwa mbali vipi na nitajitahidi nipatikane kwa ajili yako. Si unajua mimi najisikiaje kwako? Sauram akaona kwa nini sasa asiambiwe neno analotamani kulisikia kutoka kwa Dube. Unajisikiaje kwangu? Nakupenda. Na unajua hivyo. Sauram alifurahi sana kuambiwa hivyo na mtu ambaye alikuwa akimpenda, ila moyo ulikuwa ukimuuma kwa sababu anaondoka na kama akiondoka vipi atamwona lini tena? Alimkumbatia na kuzidisha kulia, ila Dube alimwambia, endelea kuvumilia na uzidi kunisubiri hadi siku nikirejea kwa ajili yako. Na kuahidi baada ya mwaka mmoja nitarudi kwa ajili yako na wadogo zako. Wakati huo wadogo zake walikuwa na miaka 5. Siku hiyo Dube aliondoka na kumwacha Sauram akiwa na huzuni sana baada ya kumwambia kwamba anampenda na kumkisi. Alimwachia kiasi cha fedha na zawadi za kumkidhi kwa wakati huo. Ila baada ya miezi kadhaa mambo yalirejea kama awali. Maana mara hii kuna wanaume walikuwa wakija na kutaka kumuoa Sauram. Ila Sauram hakutaka kukubali, alisubiri mpaka mwaka ukapita. Ila shida mawasiliano yake na Dube hayakuwezekana. Ndio siku moja Faraja akaja na kumletea dili baada ya kuondoka kituo cha yatima na kuanza maisha ya ujana muda mfupi tu huko mtaani. Lakini kuna mtu namsubiri, vipi akija asinikute? Ila umemsubiri mwaka mzima na mambo yamejirudia. Wakati mwingine unanusurika hadi kubakwa, ujionee huruma. Wachukua dogo zako tukaanze maisha mapya. Sauram alimuomba Faraja muda kwanza afikirie, ndipo Faraja akawapelekea kina Juma na Wizo picha za Sauram. Walipoiona sura ya Sauram wao tu walichanganyikiwa na kuamini inawezekana wakimtumia huyo watafanikiwa. Basi Sauram huku baada ya kujifikiria sana alipata jibu kipi afanye. Haraka alimtafuta Faraja na kumpa jibu kuwa yuko tayari. Maana ni mwaka umepita na mambo hayako vizuri. Dube pia hajarejea na maisha yalikuwa yanazidi kuwa magumu kwake. Siku moja atashindwa kujisaidia akajikuta akipoteza utu wake. Alikumbuka hiyo siku ambayo aliwachukua wadogo zake na kuondoka pale kituoni. Aliona kama atauanza mwanzo mpya akipambana mwenyewe kwa ajili ya wadogo zake. Ndivyo ilivyokuwa na kuanza kufanya kazi ya kuolewa na kutapeli watu. Mwanzo haikuwa rahisi kwake ila hatimaye alizoea. Baada ya kutimiza miaka 23 alikuwa tayari ameshazoea kazi yake na maisha yake yalibadilika. Japo moyo ulikuwa ukimuuma sana kufanya vile. Siku moja alipigiwa simu na mtu ambaye hakutarajia kama atampigia simu. Alipokea na kuongea naye. Mtu huyo alimuomba wakutane, wakakutana. Alikuwa ni Dube. Sauram alikuwa na hasira naye sana kwa maana alimwahidi kurejea baada ya mwaka mmoja. Ila mambo yamekuwa tofauti kurudi baada ya miaka 4. Na yeye kashaamua kuishi maisha yake. Sauram, nisamehe kwa sababu sikutimiza ahadi yangu. Ila kwa sasa tunaweza kutimiza ahadi ambayo tuliwekeana. Nahitaji kukuoa. Sauram alifurahi ila alishindwa kumjibu kwa sababu siku hiyo alikuwa na kazi. Alipanga baada ya kazi hiyo atampa jibu na wataoana na mpenzi wake Dube na maisha yaendelee. Ila alishtukiwa na wenzake kusababisha wadogo zake wawe mateka. Iwapo utathubutu kuondoka na kuamua kuishi na mtu yule, basi ujue wadogo zako watabaki hapa kama dhamana ya wema wetu. Haiwezekani tukutoe mbali alafu tuache gizani. Ilikuwa ni ngumu kwake kuwa na Dube na kumpa jibu kwa wakati huo, ila Dube pia alikuwa bize na kazi zake. Siku moja akiwa kituoni akamwona askari mmoja akihangaika na kesi ya utapeli na picha ya Sauram ambayo ilihusishwa kama mwanamke ambaye ni tapeli wa mapenzi. Sau wangu? Dube alishtuka na kuona itakuwa vyema kama atampata na kumzuia haraka kwa upesi, kwa sababu yupo hatarini. Ndio siku hiyo anampigia simu Sauram akiwa gorofani na Salim anamfuatilia, wanaongea kwa kufokeana. Sauram, acha hiyo kazi upesi. Acha kama unanipenda. Dube alimwambia hivyo. Hapana, siwezi. Imeshanitoa mbali tangu siku ambayo umenitelekeza Dube. Imenipa uhai mimi pamoja na ndugu zangu. Aliongea hivyo na kumkatisha Dube tamaa. Akakata simu. Kwa unafikiri mimi napenda kufanya hivi? Ni maisha tu haya yamenifanya hivi. Sauram aliongea hivyo akiwa analia, na tangu siku hiyo hakuwahi kuonana tena na Dube mpaka siku amekuja kukutana naye supermarket, na kumbukumbu yake iliishia hapo. Nadhani mpaka msikilizaji, mpaka hapo tumekusha kuelewana kuhusu Dube na Sauram. Sauram alijikuta akilia bila mpozaji, ila akiwa analia alikumbuka kitendo ambacho alifanyiwa na Salim cha kumpiga risasi.
Akazidisha kilio na kujiona amejaa mikosi maishani mwake. Ataishi kwa tabu mpaka lini jamani? Sikupata bahati ya kuishi na Dube na nikapata mkosi wa kuolewa na Mafia, na bado sina bahati ya kupendwa na huyu Mafia mimi. Yupo tayari hata kuniua mnyama huyu mimi. Sauram alijiongelea na mwisho kulipambazuka asubuhi. Basi Salim aliacha mlango wazi kama alivyoambiwa, alikuwa akimsubiri Sauram. Ila hadi masaa yalikatika na siku ikaanza kung'aa, hakuona mtu. Aliona bora amke yeye amfuate huko huko chumbani kwake. Ila alishangaa kumuona Sauram yuko busy na kuandaa chai akishirikiana na wafanyakazi wake huku akitupiana vijembe na Sikujua. Ina maana kasahau jana kaniambia nini? Au hakuwa serious? Au ni mimi nilikuwa naota kunifanyia chochote? Yalikuwa ni maswali yake huku akishusha ngazi taratibu. Salome, kamuite Moses mwambie aje anisaidie kupandisha vyuma vya pazia. Yeye angalau ni mrefu. Sauram aliongea hivyo. Mimi? Salome alioji. Kwani mrembo, kuna Salome tofauti na wewe humu ndani? Salome alinamisha macho yake na kwenda kuoga. Salim alifika sebleni, Sikujua akawa kwanza kumuona ila Sauram hakuwa amemuona. Mwanamke anajikuta mrembo ila kazi kunyemelea wanaume za watu, na ulichokifanya kitakurudi. Sikujua alitoa kijembe kwa Sauram. Vyovyote na iwe, sipati na dua la kuku kwa sababu una sababu ya kunitisha, upo? Wakati huo anajiandaa kupanda kwenye stuli ili afute uchafu kwenye kioo, Salim alimtolea macho. Baada ya kufuta kioo aliteremka na alipogeuka alimuona Salim, akavunga kama hajamuona. Salim akashangaa. Ina maana bifu linaendelea hapa? Aliwaza akawa anamfuata Sikujua, akajipitisha mbele yake na kujitelezesha kama atadondoka. Salim akawahi kumdaka, hiyo ikamfanya kila mmoja ageuke maana Sikujua alitoa sauti. Salim alipata aibu baada ya kuona Sauram kamwangalia, alimwachia Sikujua akadondoka chini. Yaani Sikujua aliamua kujitelezesha tu makusudi ili adakwe na Salim. Kitendo hicho kilimchekesha sana Sauram, ila wengine walivunga. Wakati huo Moses pia alikuwa amefika. Wewe unaangalia unapotembea, Salim alimwambia Sikujua huku Moses akimzoom namna alivyokuwa amebadilika taratibu. Samahani bosi, lakini nashukuru umenisaidia japo nime... Sawa, haina shida. Sauram alikuwa bado anachekacheka akimwangalia Sikujua. Akiwa kwenye hali hiyo walisikia salamu. Habari za asubuhi bwana Salim. Kila mmoja alimtazama msalimiaji kwa bosi wao, ila Sauram alishtuka zaidi baada ya kugundua kwamba ni Dube ndo kaja hapo nyumbani kwake. Uoga ulimjaa akabaki anajikuna kichwani na kupepesua macho. Salim alimwangalia bila shauku kwa sababu alijua kipi ambacho kimemleta na aliutambua uwepo wake. Karibu Inspector Dube, jisikie amani. Salim aliongea na kumfanya Dube asogee kwenye moja ya sofa akae, ila Salim akakumbuka kitu na kuamua kuchochea. Inspector, huna haja kukaa mbali, maana mke wangu hapa na wasaidizi wake walikuwa tayari wameshaandaa meza ya chai. Kwa nini usikaribie? Sauram alishtuka na kumwangalia Dube, na Dube pia ilikuwa hivyo, ila hakuwa na budi zaidi ya kufuata maagizo ya Salim. Mke wangu Sauram, mkaribishe mgeni. Mbona unakaa mbali hivyo? Huyu ni mgeni wa heshima bwana. Salim siku hiyo bwana alikuwa kama mwongeaji kuliko wote humo ndani, na alisababisha Sauram akose kauli na ujasiri muishe kabisa, abaki tu kaloa na mvua. Dube alikaa mezani na kumwangalia Salim anavyojinadi kwa kutaja jina la mke wake Sauram. Ikawa inamkera sana ila anavunga. Hakuna mwingine aliyekuwa akiwahudumia chai zaidi ya Sauram. Sikujua alitaka atoe huduma kwa Dube, Sauram akamzuia. Kwa nini boss lady? Salome alioji kiustaarabu. Kwa sababu huyu ni mgeni wa mume wangu, nafaa kumkirimu ipasavyo. Sauram aliongea makusudi kumkomoa Salim ambaye anawafanya midoli. Salim ilimuuma sana ila akavunga kwa tabasamu. Bosi amekwisha. Namuona kabisa akiangamia. Bosi amekwisha. Namuona kabisa akiangamia. Moses alijisemea mwenyewe huku akinywa chai mdogo mdogo na kuzidi kusoma mchezo mzima. Wakati Sauram anamgawia chai Dube alikuwa akimwangalia angalia, hata Dube mwenyewe alikuwa akimuona kwa macho fulani hivi ya mashaka. Kitendo hicho Salim kilimkera. Hata Sikujua alitambua kabisa kwamba hapa kuna jambo linaendelea kati yao. Sauram kwa sauti nyororo alimkaribisha Dube na Dube aliitikia kwa unyenyekevu. Baada ya chai na kuondoa vitu vyote, Salim alipata nafasi ya kukaa na mgeni. Ila Sauram pia alikuwa karibu yao anazidi kupangilia vitu husika ndani ya nyumba hiyo. Nadhani unaelewa vyema kilichonileta hapa. Mkuu wangu wa kazi amesisitiza kwa udi na uvumba, usikose kwenye maudhui ya hafla. Dube alimwambia hivyo.
Huna haja ya kunisisitiza kwa sababu mkuu wako mwenyewe ananielewa, Inspector Dube. Usiwaze sana kuhusu kufika kwangu, maana lazima nitakuja. Dube alitoa bahasha mfukoni na kumkabidhi Salim. Salim alipokea na kumuita Sauram, kisha akamwambia ampelekee chumbani kwake. Kitendo kile kilikuwa ni kigeni kwa Sauram. Alishangaa kuona Salim anampa kipaumbele sana siku hiyo. Asante bwana Salim, mpaka hapa sina la ziada. Naona naweza kuondoka. Dube aliaga na Salim hakuwa na budi kuruhusu aondoke, ila wakati huo simu yake ilikuwa inaita. Akakatisha maongezi na Dube, akimaanisha kwamba aendelee kusubiri, yeye akatoka kwenda kuongea na simu. Wakati Salim ametoka, Dube alikuwa akiulizia nafasi ya kukutana na Sauram. Alimuona akielekea chumbani kwake. Dube akajitoa ufahamu na kuanza kumfuatilia Sauram. Sauram alikuwa busy, yani hakujua kama anafuatwa. Ndipo Dube akaamua kumuita. Sau. Sauram baada ya kuitwa hivyo alishtuka sana, akageuka kwa mshtuko mkubwa na kuangalia nyuma. Ilibidi amrudie Dube haraka kwa uoga. Wewe, kwani sio muelewa? Na sababu ya wewe kurudi hapa ni nini? Unafahamu kabisa sipendezwi na uwepo wako hapa. Upendezwi na uwepo wangu ama una hofu na uwepo wangu? Naweza kuumizwa na mume wako katili. Dube, acha Salim awe katili, awe nani, ila ni mume wangu. Ndo kashakuwa mume wangu, nipo chini yake. Ondoka uniache na maisha yangu taratibu tu. Sihitaji kuwa na kuona hapa. Mbona unataka kuharibu maisha yangu? Sauram aliongea akiwa na hofu, ila hisia zake zilikuwa zikimwambia kuwa Dube ndo alistahili kuwa mume wake na sio Salim. Maana anamuogopa sana Salim. Na isitoshe akigundua kwamba walikuwa na mahusiano anaweza akamuua. Dube alimuelewa akamsogelea na kumshika mabega huku na huku. Sauram aliogopa akihofia kwamba asije akakutwa na mtu itakuwa tabu kwake na Dube pia. Niache Dube, huna haki ya kunishika hivyo kwa sasa. Hivi unadhani sielewi unaishi vipi? Naelewa sana Sau. Na ndio maana nahitaji ushirikiano wako kwa sasa niweze kukutoa hapa. Sihitaji kuona ukiteseka na kutabika. Kubali kusaidia serikali tumwangamize Salim hatiani kwa sababu ni gaidi, ili awekwe ndani na akae mbali na maisha yako. Dube alimpa maneno mengi sana Sauram, ikawa ni ngumu kwa Sauram kukubali. Sipo tayari kwa hilo. Kama ni kazi yako wewe endelea na kazi yako, ila mimi sitashirikiana na wewe. Niache tu niishi maisha yangu mwenyewe ambayo nimeyachagua na Salim. Kwanza Salim hakunilazimisha wakati ananioa. Lakini Sau, inatosha. Tena ondoka hapo, usiniletee matatizo. Sauram haraka aliingia chumbani kwake. Dube hakuwa na namna zaidi ya kuanza kuondoka mdogo mdogo. Wakati wote anaendelea, kumbe sikujua alikuwa akiwaona. Dube alifika sebuleni na kumkuta Salim kasharejea kutoka kuongea na simu. Bwana Salim, umerejea? Ndio, kingine nashangaa umekuwa mwenyeji sana kwenye nyumba yangu. Hapana. Nilikuwa natamani tu kutembea tembea kwenye nyumba yako. Sawa. Pia sikujua hilo. Salim alijibu, ila alionekana kumezea mate jambo, akiamini kwamba hapa kuna mchezo mchafu ulikuwa ukiendelea. Dube hakukaa sana, aliondoka, ila moyoni aliwaza kwamba angepata uwezo wa kumtumia Sauram ingekuwa rahisi kwake kumnasa Salim. Salim akiwa ameketi sebuleni kwake, alifika Moses na kuongea naye jambo fulani bila siri sana. Moses akamuitikia kisha akainuka akiwa kavaa vyema kabisa kama anayetaka kutoka. Hakikisha unafanikisha ndugu yangu. Salim alimwambia hivyo. Bosi, niamini mimi. Moses alimjibu na kumuita Salome ambaye pia alijiandaa akatoka. Salim alirejea chumbani kwake huku alijikuta akiwaza sana situation ya Sauram na Dube. Akaona hapa sasa mzaa mzaa utumbua usaa, naweza kumpoteza kipenzi changu. Aliinuka na kufungua mlango ili aende chumbani kwa Sauram. Ila alikutana naye mlangoni akija chumbani kwake. Umefuata nini hapa Sauram? Nimekuja kwako mume wangu, na wewe ndo nimekufuata. Sauram alimjibu huku akionyesha tabasamu. Salim alimkaribisha ndani. Sauram alifika na kukaa kitandani kwa Salim moja kwa moja huku akijishebedua shebedua. Salim alikuwa akimwangalia bila kauli, maana alihisi kabisa kuna kitu anataka. Sio kama nakuangalia sana, ila najua kuna kitu unataka. Sema ni kipi? Kiukweli wewe ni mjanja sana kwa kuniangalia tu umejua nahitaji kitu. Okay. Nisiakuze, ila kiukweli ni hivi. Si unakumbuka ile simu yangu ilipotea kwenye hekaheka za kuvamia kupigana? Ila kwa sasa kiukweli nahitaji simu Salim. Aliinuka alipokaa na kumsogelea zaidi. Sauram kwa ujanja wake alimrejesha Salim kwenye ulimwengu wa huba. Alimkumbatia kupitia shingoni na kuanza kumsemesha huku akimlegezea macho. Kiukweli tena nahitaji simu. Nahitaji kuishi kama mke wako kweli, na sio mke jina. Lakini unaniweka mbali sana, hadi unasababisha najiona kabisa unipendi Salim. Kwa nini useme sikupendi?
Salim tayari alikuwa kashadatishwa na Sauram, akawa anakosa kauli. Kweli tena Salim, na kuona ulivyonipendi. Haiwezekani uninyime haki zangu za msingi kama mkeo. Na kwa sasa umeniweka mbali sana. Umeniweka mbali sana na wewe. Au uliwahi kuwa na mtu hapo kabla? Mimi sikuwahi kuwa na hulka za wanawake, Salim alijibu huku Sauram akimvuta na kumkalisha kitandani. Salim alipata msisimko kwa kushikwa tu mkono na alikalishwa kitandani. Alihisi labda Sauram anataka jambo. Hivyo akaamua kujiweka kiume awe wa kwanza asionekane mshamba. Akamshika Sauram na kumsogeza karibu yake angalau amkisi, ila Sauram alimshtukia na kuinuka haraka. Salim alishangaa akamfuata aliposimama na kumkumbatia kwa nyuma na kuiweka shingo yake kwenye bega la Sauram. Salim, ujue mimi na wewe ni mke na mume kweli, lakini sio kihalali kabisa kwa sababu mimi niliolewa na wewe kwa sababu zangu. Shh. Salim alimnyamazisha na kumwambia atulie kwa sababu Sauram alikuwa tayari kashamhamisha kwenye ulimwengu wa huba yeye mwenyewe. Ni vigumu kumtoa. Basi Salim alimgeuzia Sauram upande wake na kusababisha waonane kabisa ana kwa ana. Moja kwa moja alipeleka mikono yake kwenye mashavu ya Sauram alivyo mrembo. Katika hii dunia, sikuwahi kufikiria kama ingefika siku nikampenda binadamu mwenzangu namna hii Sauram. Maana hapo kabla nilihisi mpweke. Najua pia unaelewa machungu ya kuishi bila wazazi, ila machungu yako hayafikii yangu kwa sababu wako walifariki kwa mipango ya Mungu. Ila wa kwangu. Alishindwa kumalizia. Sauram akataka amuulize ila akasita kwa sababu alikumbuka kuna siku alinusurika kufa kisa tu kuwaulizia wazazi wake. Niliapa kutokupenda mtu yoyote wala kitu chochote. Ndio maana nikaamua kuwa mafia. Na hata ikitokea mtu akaingia kwenye maisha yangu vibaya, namuangamiza tu bila uoga. Ila siku nimekuona wewe, nilihisi nikipoteza ramani. Nilitamani nikuweke karibu yangu. Niliuona uso wako kama nuru wa mwangaza mbele yangu. Nasema ukweli, nilihisi kama sijawahi kuona kiumbe mzuri wa kuvutia kama wewe duniani. Alikuwa akiongea huku akizidi kuvuta picha kuanzia siku ambayo amemuona Sauram kwenye maisha yake na namna alivyokuwa akikutana naye mara kwa mara, alijikuta akizidi kudata. Ndio nikaamua kufanya maamuzi ya kuoa haraka baada ya kugundua unafanya kazi gani. Nilivunjika moyo hasa siku yenyewe unaolewa ndani ya hoteli yangu. Nilijua ndo tayari nimekukosa. Ila kesho yake nilipokuja kujua kwamba hukudhamiria kuolewa bali nikutapeli tu, nilipata mwanga wa kukupata. Ndo nikaamua nikuoe. Japo nilitambua kwamba hauhitaji kunitapeli na mimi. Japo nilitambua unahitaji kunitapeli na mimi. Hivyo nikajipanga vilivyo. Sauram alitega sikio vyema kumsikiliza Salim aliyekuwa akiongea kwa hisia, kitu ambacho hakuwahi kabisa kumuona nacho. Alimwangalia vyema huku Salim akiendelea kuongea. Ila kuna kitu nilikosa kutoka kwako. Ndio maana sikuhitaji kukulazimisha. Na kitu chenyewe ni upendo. Niligundua kuwa unipendi. Ndio maana nikaamua nikupende tu. Nikaamua nikupe muda sawa wangu. Siwezi kulazimisha unipende, ila sitaruhusu utoke upande wangu. Bora uteseke kuishi na mimi ukiwa unipendi kuliko nikukose maishani mwangu. Sauram alishtuka kuambiwa hivyo, maana kutegemea. Aliona kabisa kwamba ana nafasi ya kujipanga vyema. Hata ukinifanyia hiki au kile, naelewa unakuwa na sababu, kwa sababu kwako wewe huna upendo wa ghafla. Hata mimi Mungu anaweza kuwa akaninyima nafsi ya huba, ila kanipa njia ya kutambua upendo. Sauram lilimshuka shu, maana alihisi mitego yake sasa ya mahaba inamnasa Salim. Ila sivyo, mwenzake anampa muda tu wa kumfikiria mpaka siku ambayo akimpenda. Nakupenda sana Sauram. Hata ile siku ambayo nimekupiga risasi nilifanya vile kwa kudhamiria. Sikutaka nikukose na sikutaka nimkose Eric. Nyinyi nyote ni wa thamani kwangu. Na kama nisingekupiga risasi siku ile, wale majambazi wangekuua. Unaongeaje kirahisi kihivyo? Vipi kama ningekufa? Afu unarahisisha eti kama usingenipiga risasi. Salim, unajua nilijisikia vipi baada ya kuona wewe kwa mkono wako umenipiga risasi? Nafahamu. Ila mimi nilikuwa naelewa nafanya nini Sauram. Na nilitambua kabisa kwamba huwezi kufa, bali uoga wako utapoteza fahamu. Na mimi nakupenda. Ndio maana sijataka nifiche chochote kwako. Nimeweka maisha yangu wazi. Ujue kabisa mimi ni mafia na sio mume wa kawaida kama ambavyo ulikuwa unatarajia. Sasa ni maamuzi yako, kunipenda au kufa. Yaani bado unaongelea masuala ya kuniua, afu unajisemea unanipenda. Hivi wewe unajua maana ya upendo wewe? Ndio sijui sana, ila siwezi kuacha wewe wa mwingine. Kisa ni kuache eti uishi na unayempenda. Lazima upotee ili tu usiwe na mtu mwingine. Aliongea Salim na kumfanya Sauram amsukume kutaka kuondoka zake, akilaani kukutana na Salim. Nimekubali ombi lako. Jiandae tukatafute laini. Laini wakati simu yenyewe sina.
Angalia kwenye drawer chumbani kwako. Sauram alimwangalia na kuondoka chapu ili akaone huko kwenye drawer kuna nini au kuna simu za aina gani. Salim alimwangalia kwa macho tu akatabasamu kisha akaondoka kuelekea chumbani kwake. Huku alifungua drawer ya kabati na kukutana na simu tatu za aina moja. Macho matatu ya kiwango cha juu. Akakumbuka ndo simu ambayo aligombania na Zawadi siku yenyewe ambayo wameenda supermarket kununua simu. Alishindwa atabasamu vipi, alijikuta akirukaruka kwa furaha na kumshukuru sana Salim kwa kumjali. Jamani, huyu kijana sijui ananipatia vipi? Laiti kama angejua ile siku nilikubali kushindwa, ila bado moyo wangu ulikuwa ukiitaka ile simu. Ningempa hongera sana jamani. Salim, asante. Nashukuru sana. Sauram alikuwa akiongea kwa furaha mwenyewe chumbani kwake, huku akiwasha na kuiona ilivyokuwa super, huku zingine akizifungia kwenye drawer. Aliingia bafuni kuoga huku akimwazia Salim. Kuanzia siku amependa midoli supermarket kwa kukosa pesa akashindwa kununua na machambo juu. Leo hii tena kapenda kitu Salim kamletea. Alijiona mwenye bahati sana kwa muda huo. Alijikuta akimsahau Salim ni mafia wa hatari. Asante Salim wangu. Aliongea akijishtukia kuwa kamuita nani? Salim wangu ndo nini jamani? Upuuzi. Wakati anaongea hivyo Salim alikuwa akimwangalia chumbani kwa Moses, maana muda yeye yupo chumbani kwa Salim, Mike alienda kutega kamera ambazo sio rahisi kuonekana. Baada ya Dube kuondoka, Salim alipata hisia mbaya juu ya wawili hao. Ndiyo Sauram, mimi ni wako. Mimi ni Salim wako. Salim aliongea kisha akatabasamu na kurudi chumbani kwake. Huku alijiandaa, alipiga nguo black purple ambayo ilimfanya atokelezee na miwani ya kibisho mieusi ambayo inavutia. Salim licha ya mavazi yake kuwa na rangi ya giza, bado alikuwa ni kijana ambaye anajua kujipamba. Alikuwa anajipenda kwenye mavazi. Alivaa raba kali za kumfanya aonekane bado wa moto sana, japo rangi zake hazikimbiani. Huku ndani pia Sauram alimaliza kujiandaa. Alikuwa kavaa kama alivyovaa Salim bila kujua black purple ilimkaa vyema kwenye mwili wake. Umbo namba 6, mtoto rangi ya mtume. Sauram katika mavazi anapendelea zaidi sketi na gauni fupi ambazo za kumchonga umbo lake. Alijipura hiyo siku kama hatawahi kujipamba tena. Alichukua pochi moja kubwa kubwa akaweka baadhi ya vitu ambavyo yeye aliona ni vya msingi ikiwemo na spray. Alisogea kwenye shelf la viatu akachukua mchuchumio wake wa maana, akavaa na kuweka miwani meusi ya mtindo. Akafungua mlango na kutoka ili amfuate Salim atoke wote. Ila alishtuka baada ya kukutana naye mlangoni, yani wamemechi hatari, hadi ikabidi washangane. Wewe, mbona umekopi? Kwani hujui kujichagulia rangi? Haiwezekani makosa yafanyike mara mbili mbili. Salim aliongea. Mimi nitajuaje kama ulikula chabo ili uwe kama mimi? Maana sio muda nimekukuta mlangoni. Salim hakuwa na kauli, alitembea mbele na kuwahi chini. Sauram akakimbia, alipomkaribia akakaa mbele yake na kujiangusha kusudi. Salim aliwahi kumdaka huku hajatarajia. Sauram aliinuka na kumwambia kitu. Hutaki kutembea kwa kasi kiasi hicho bwana, na serious kama unaenda jeshini. Hivyo itumie nafasi hii vyema kwa sababu hatujui lini ambapo tutapata wasaa bora kama huu. Sauram aliongea na kunyosha mkono wake Salim amshike. Salim alitabasamu na safari ikaanza akiwa akamshikilia vyema. Walifika nje huko Eliza alikuwa amekaa anapiga story na vijana waliokuwa pale. Salim alimuita Steve maana na yeye alionekana kuhitaji kwenye safari hiyo. Salim aliacha maagizo kwa watu waliobaki na kuambia kwamba waongeze umakini kwa tukio ambalo lilijitokeza usiku wa kuamkia siku hiyo. Hivyo hawajui ni saa ngapi jambo hilo litajirudia na Mike ndo alikuwa msimamizi. Baada ya muda Mr. and Mrs. Salim walikuwa tayari ndani ya mji, wakiwa katika hoteli moja baada ya kukamilisha mchakato wa kusajili laini. Steve aliondoka na kuacha wawili maana kuna kazi alitakiwa kaifanye. Tunarudi saa ngapi Guantanamo? Sauram alioji. Ndo wapi huko? Sikule kwako. Ni kama gerezani ujue. Yaani ukiingia umeingia, hakuna kutoka. Ndio maana nimeoji tunarudi saa ngapi ili nijiandae kisaikolojia. Salim alimwangalia sana Sauram akabaki anajioji maswali mengi sana kichwani kwake, ila akaona isiwe mbaya, akatafuta jibu la kumpa. Siku zote kwako ni kwako, hata kama ni pangoni. Kikubwa ni nyumbani kwako, sio kwa mtu. Kwa hiyo hata upaiteje, hapatobadilika, maana tayari ni kwako. Sawa bwana mashairi. Nasikia njaa, fanya mchakato bwana nitulize tumbo. Au wewe una njaa, si ndio eh? Huhisi njaa? Na kuona kwa sasa umebadilika sana mke wangu. Tangu siku nikuoe, kwa sasa nakuona kidogo umeanza kunizoea. Sio tu kunizoea, umeacha kuniogopa. Unaongea unavyojisikia wewe. Yaani ufikiri nikichukia nitakufanya nini? Hata nikifikiria maamuzi ni ya kwako. Hata kuniua unaweza, kwa hiyo nikae tayari. Sitaki kufa na maputo mimi.
Agiza basi chakula bana, mimi nina njaa. Mhudumu, Sauram aliita. Hapana, sio mhudumu tena. Muda ukifika atakuja mhudumu. Sauram alianza kulalamika na kudai waondoke, kama aagizi chakula yeye ana njaa. Wakati analalamika sana, Salim alikuwa akimsikiliza. Mwisho aliinua mkono juu kumpungia mtu. Hapo Sauram akapata wazo la kugeuka nyuma, akamwona rafiki yake kipenzi Vera. Sauram hakuamini, aliinuka kwa bashasha na furaha kwenda kumkumbatia rafiki yake. Vera jamani, rafiki yangu, nikumisi. Sijui nikueleze nini. Sau, cha urembo wangu, nikumisi zaidi. Yaani sikujua kama umeamua kuolewa moja kwa moja. Nilipata tabu mimi. Salim aliwapa ishara wakae waache kuongea wakiwa wamesimama. Kisha akatoka kidogo na kuwapa nafasi marafiki hao wawili waongee mpaka missing zao ziishe. Alipotoka nje aliwasiliana na Steve. Steve akampa maelezo ya alichoambiwa na Moses. Vizuri sana. Mwambie asifeli. Ikiwezekana kushirikishe kila hatua. Ili kama kutakuwa na pahali anashindwa, nijue wapi namsaidia. Sawa bosi, nimekuelewa. Steve alikata simu yake. Huku nyumbani wakiwa bize na mambo yao kila mmoja, Mike aliingia ndani, kuna kazi aliachiwa na bosi wake. Aliongoza njia mpaka kwenye chumba cha mkutano ambapo awali Salim alikuwa akizungumza na familia yake ya Sauram. Alipofika huko kuna kabati aliigusa, akachukua funguo, akafungua, kuna boksi aliingia nalo dogodogo sana aliliweka na kuhakikisha amehifadhi vyema, kisha akatoka. Alipotoka alihisi kama kuna mtu alikuwa akimchungulia. Aliangalia vyema mtu yule atakuwa nani, ila hakuona mtu. Akahisi huenda ni mawenge yake. Upande wa Salim na mke wake Sauram alikuwa bado anapiga story na rafiki yake, akimueleza namna alivyokuwa hadi kuingia kwenye ndoa na Salim, ila hakumwambia ugaidi wa Salim. Salim alikuwa amewaagizia chakula tayari na muda huo Vera alihitaji kuondoka. Basi Sauram alimsindikiza akijua sio muda na wao wataondoka pia. Alimfuata Salim ili ajue kama wataondoka. Hapana mke wangu. Leo tunaenda kwenye party. Nimepewa mwaliko wa kwenda na mke wangu. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia. Ah, kwa lazima uende na mke wako? Ndiyo, ila ni jioni. Kwa sasa ni matembezi. Kwani wewe ulikuwa unatamani kutembea? Twende nikupeleke sehemu moja ambayo hutaisahau kutokea leo. Sauram alimwangalia bila kumjibu akaanza kumfuata. Salim alimfungulia mlango wa gari akaingia huku akimwangalia. Najifunza kuwa romantic. Sauram alitabasamu, maana kwa mbali alianza kumuingiza Salim moyoni mwake. Salim aliendesha gari hadi makaburini, akasimamisha gari. Sauram alibaki kumwangalia bila kuelewa kwa nini kamleta makaburini. Sehemu ile wanauza maua kwa ajili ya wanaoenda kuhudhuria makaburini. Salim alichukua maua mawili akamkabidhi Sauram. Kwa nini umenileta makaburini? Na haya ni maua. Bila shaka ni kwa ajili ya marehemu tuliokuja kuwaona. Sauram alibaki kimya na kumfuata Salim. Salim alimuongoza njia hadi kwenye makaburi mawili ambayo yalionekana yamejengewa sio muda mrefu. Ni kama mwezi nyuma umepita. Sawa alipotazama majina ya makaburi hayo alijikuta akichoka na kuyasogelea. Alipoyafikia machozi yalimiminika kutoka kwenye macho yake. Hakuamini ni makaburi ya wazazi wake ambao walizikwa yeye akiwa bado ni mdogo sana na kuachiwa mapacha wachanga. Hakufanikiwa kuwazika kwa sababu ya umri wake, lakini pia hakuwahi kujua ni wapi wazazi wake walikuwa wamezikwa. Ni kwa sababu alikosa mtu wa kumuongoza njia kwenye eneo la makaburi hayo. Na waliokabidhiwa kumlea walimtelekeza mtaani akiwa na wadogo zake. Mama na babangu wamelala hapa Salim. Aliongea akilia huku huzuni ikiwa imemtanda aelewe imekuwaje. Kwani Salim alipajuaje? Sauram hakutaka kujua yoyote. Alikuwa akiwalilia na kuwakumbuka sana wazazi wake ambao kwa sasa hawapo tena duniani maskini. Alijikuta akiwakumbuka sana wazazi wake. Alilia siku hiyo kama ndo kwamba ilikuwa ni siku ya msiba. Usibaki kulia tu. Waambie kwa sasa umeolewa na mwanaume gaidi anayetisha. Ila usisahau kuambia kuwa wadogo zako wamekuwa na unawapigania hadi wamekuwa na wana afya. Wazazi wako watakubariki. Sauram alijikuta akilia huku akicheka, maana Salim ni kama ana masiara kwenye userious. Ila alikumbuka ukweli baada ya wazazi wake kufariki alilelewa na watu ambao hakutarajia kama wanamtesa na kumnyanyasa akiwa na watoto wadogo, kisha kumtelekeza mtaani. Alilia kwa uchungu na kutamani kujua kwa sasa wako wapi, angalau wajue ya kufa bado yupo hai ili wamuogope. Ila nafsi nyingine ilimwambia wapoteze tu hawana msaada. Baada ya vilio vingi Salim alimuinua hapo, maana alijikuta hawezi hata kuinuka vyema. Akaenda kukaa naye mahali. Siku hiyo ilikuwa ni siku njema sana kwake, maana kwanza Salim alimkutanisha na rafiki yake, kisha baadaye kumkutanisha na wazazi wake japo ni makaburini. Alijikuta akimkumbatia Salim huku akimshukuru kwa wema huo na kumwambia, Ulisema ukweli Salim. Mungu anaweza akawa hajakupa roho ya kuwa romantic, ila amekupa upendo. Nashukuru kwa yote Salim. Sikutegemea kama utanifanyia haya yote. Salim alikaa kimya kwa muda sana hadi Sauram akajipoza. Baada ya kuona akakumbatiwa muda mrefu, akaona atafute mada ya kuondoa huzuni huo ili wafuatane kwenye majukumu mengine. Kama ukutegemea, ina maana kuna mtu mwingine ulitegemea atakufanyia hivi, sio? We naye, sijamaanisha hivyo. Hujamaanisha hivyo? Mimi nitajuaje vipi kama ulitegemea Dube ndo akufanyie hivi? Na bahati mbaya nikawa mimi. Sawa, ilibidi kwanza ajitoe kwa Salim, maana alikuwa bado kamkumbatia. Salim, umeanza. Wakati nishakwambia sana kuwa mimi na yeye hatuna mahusiano, kwanza hatujuani. Alafu mimi tayari nimeolewa, usinivunjie heshima. Umeolewa wakati kila siku unapanga kumtoroka mume wako? Tena kwenye huo huo ubongo wako mdogo ambao unapanga kila siku. Siku moja utoroke na dogo zako kupitia chumbani kwangu. Saula alishtuka akajikuta anauliza swali ambalo hakupaswa kuuliza. Umejuaje? Mbona sijamwambia mtu? Kisha akajishtukia kuwa tayari keshatoboa siri yake mwenyewe. Kumbe ni kweli. Nilijua mawazo yangu tu. Ila mwambie huyo inspekta wako sijui Dube. Ikitokea bado anakumendea, ajiandae kutoa sadaka shingo yake. Saula alimwangalia Salim kwa jicho kali sana. Basi Salim hakutaka maneno mengi. Aliongoza kwenye gari akiwa kamaanisha kabisa alichokiongea. Saula alimfuata na kujipanga kubadili mada iliyokuwa ikiongelewa. Msikilizaji, katika upande mwingine, Moses na Salome katika jiji tofauti na walipokuwa wakiishi, walionekana kama kapo ikiwa maeneo ya bandarini. Ni bandari kuu inayopokea mizigo kutoka nchi mbalimbali kuja Tanzania. Salome alimuaga na kumwambia anarudi sio muda. Salome alijongea hadi kwenye gari moja iliyokuwa imepaki pembeni, gari ya kifahari sana. Aligonga kwenye kioo cha gari. Samahani kaka, fungua mara moja. Salome aliongea kwa sauti nyororo ikamfanya aliye ndani ya gari kufungua. Alikuwa ni kijana mmoja mzuri sana kwa muonekano wake. Alikuwa ni handsome sana. Alipofungua gari, alitoa miwani yake ili amuone Salome vyema. Alikuwa kavaa mini skirt moja ambayo imembana kwenye shape yake nene kiasi. Alikuwa amenona mtoto, afu ni mdogo mdogo tu. Kijana yule baada ya kumuona alibaki kaduaa. Salome alielewa hilo, akaona sasa ngoja akazie. Kaka, samahani, naomba unisaidie kitu. Kijana yule alimwangalia bila kuongea, kuashiria bado anamsikiliza. Naomba niazime simu yako mara moja niipigie simu yangu, maana nashangaa watu wakipiga hawaipati. Wanasema eti namba yangu haipo wakati mimi nipo hewani. Asa naomba nisaidie nithibitishe maana siwaamini. Kijana yule alimwangalia akamuuliza, na aliyekuambia kwamba haipo amekupata kwenye namba gani? Nilimpigia mimi ndo akapokea simu yake, ila naomba unisaidie kama hutojali. Aliongea kiunyenyekevu, kijana akamjibu, najali kuhusu simu yangu, kwa hiyo tafuta njia nyingine. Jamani kaka, ni msaada tu. Anyway, nashukuru kwa kunisikiliza. Aliongea Salome na kugeuka nyuma kuondoka, huku akitabasamu na kujua kabisa kwamba atasimamishwa. Ila kama ukiweza kuniamini, nipe simu yako nikuangalizie tatizo. Kijana aliongea huku akiwa kaangalia makalio ya Salome. Salome aligeuka na sura ya upole zaidi huku kijana kaduaa kweli kweli na kubaki kumwangalia Salome. Salome alirejea hadi alipokuwa kasimama awali. Kijana alimpatia simu mwenyewe na pini akiwa kaitoa. Basi Salome aliweka namba yake akapiga. Alipopiga majibu yalikuwa ni yale yale kwamba namba unaopiga haipo. Ndipo kijana akamwangalia namna alivyohuzunika kwa majibu ambayo yalipatikana kwa simu yake. Kama utojali, nipe nikurekebishie simu yako. Salome alikubali na kumpa simu huku akichuchumaa na kufanya mapaja yake yawe live. Na yalivyonaona sasa kijana wa watu akajikuta anatamani hata amtongoze muda huo huo. Yote aliyokuwa akiendelea Moses alikuwa akiyaona kwa mbali, japo roho ilikuwa inamuuma. Kijana alirekebisha simu ya Salome na kumwambia ajipigie kupitia simu yake. Salome alichukua simu haraka akaingia upande wa WhatsApp, kuna kitu ambacho aliangalia. Kisha akatoka na kujipigia simu yake ikaita. Kitendo hicho kilimfurahisha na kumkumbatia yule kijana huku akimshukuru sana. Jamani kaka, asante. Asante jamani, yani hata sielewi ilikuwaje simu yangu ikawa hivi. Nashukuru. Kijana yule alitabasamu na kumshika mgongoni Salome. Salome alimsukuma huku akisema, samahani, sikufaa kuvuka mipaka yangu. Alimwambia yule kijana na kuanza kuondoka. Ila kijana alimuuliza, unaitwa nani? Salome. Kijana alitabasamu na kumwacha aondoke. Salome alirejea kwa Moses na kumpa maelekezo ya alichokipata. Moses haraka aliingiza kwenye laptop yake akafanya searching na kugundua kwamba ni meli kubwa ambayo itawasili kesho saa 2:29 asubuhi inayotokea Hong Kong, China.
Itakuja na malighafi za serikali, lakini ndani yake kuna mapipa yaliyobeba madawa ya kulevya. Ila hakuna hata mmoja anayefahamu hilo zaidi ya Moses na Salim. Haraka alichukua simu yake na kumpigia Steve na kumwambia waunganishe na Salim. Steve akafanya hivyo. Moses akampa taarifa kamili Salim. Akampa mpangilio ya kipi kifanyike. Moses akapata jibu. Majira ya usiku wa siku hiyo meli ilikuwa bado iko mbali sana, ila walionekana vijana wanne walioshiba. Haraka waliwateka wahusika na meli hiyo na kuwabananisha wawape maelekezo ya mapipa hayo yanapatikana wapi. Wahusika hawakuwa na budi zaidi ya kusema. Vijana hao kwa ushirikiano waliyapata mapipa na kuyachukua mapipa makubwa sana kama 7 hivi ndani ya meli. Yalihamishwa na kuwekwa kwenye boti. Kisha wahusika wa meli ile waliachiwa na kuambia hawataki kutoa nebo, maana familia zao zipo chini ya ulinzi. Kwa hiyo wafanye kama hakuna kilichotokea. Ni saa 3 usiku Moses alipata simu ambayo alikuwa kaiunganisha kwake ila haikumuhusu. Mpokeaji alikuwa kijana ambaye alikutana na Salome jioni ya siku hiyo. Aliuliza swali moja tu na kutoa maelezo. Mmefanikisha? Ndio. Simu ilijibiwa na Moses akasikia. Hapo ndo akagundua kuwa mzigo ule utakuwa umehamishwa. Akawaza afanye nini. Akataka kumpigia Salim akakumbuka haifai. Akampigia Steve na kumpa maelekezo kadhaa. Steve alikata simu baada ya mawasiliano hayo. Msikilizaji, upande wa pili Salim alikuwa kwenye pati na mke wake huku akiwachora baadhi ya watu. Na hao watu walikuwa wakimchora japo walikuwa wanachekeana, ila kila mmoja alikuwa na lake jambo. Ilikuwa ni sherehe ya kamishna ana staff kazi, ndio maana Salim akahudhuria na mwaliko aliopewa. Kijana aliyekuwa na Salome jioni ya siku hiyo alikuja na kumkumbatia kwa pongezi huku akimuita kamishna baba. Salim alipomwona huku akatamani apige simu, ila akaona itakuwa jau, akamvuta Sauram. Nini Salim? Sauram alioji. Naomba nikuombe kitu kimoja mke wangu. Sauram alimtegea sikio kumsikiliza huku akimchekea. Usinichekee, mpigie simu Moses haraka. Nini? Mpigie simu Moses uelewi? Kisha umwambie hivi, Salim kasema Salome afike hapa haraka sana iwezekanavyo. Sauram alishtuka sana akatamani ajue kwa nini. Sauram hakuwa na namba za Moses. Salim alipoona Sauram anazubaa akachukua simu ya Sauram akapiga simu hadi kwa Moses. Moses akapokea na kuanza kuongea akiwa hajui ni namba ya nani. Nani mwenzangu? Salim, namba ya Sauram. Fanya mchakato Salome afike hapa kwenye pati. Nahisi kabisa kuna jambo umekwama. Ndio bosi, nilitaka nikwambie lakini kulingana na hali nikashindwa kupiga. Ila ni kweli mzigo umehamishwa, ila hatujajua utakuwa umehamishiwa sehemu gani. Kwa hiyo utaratibu ni upi? Fanya mpe maelekezo Salome, akifika hapa asinijue mimi wala Sauram. Afanye kile utakachomwambia eh? Tena aje na Steve kama kaka yake. Moses alielewa na kumpigia Steve. Steve haraka alichukua fast jet na kuanza safari hadi alipokuwa Moses. Ni muda wa dakika kadhaa, kwa hiyo aliwahi kufika. Alimchukua Salome alikuwa tayari kapewa maelekezo na tayari kavaa kwa ajili ya pati, yaani kauramba ile mbaya. Ni dakika kadhaa na wao pia walikuwa ukumbini. Sauram katika pitapita zake akakumbana na Rashid, kijana ambaye aliwahi kuolewa naye hapo mwanzo. Rashid akawa bado hajamuona usoni, hivyo akamwomba msamaha. Samahani dadangu. Alipoinua macho ndo akamuona akashtuka na kuanza kuropoka. Ha? Ni wewe? Wewe Salma, mwanamke tapeli. Ulinifanyia unyama ambao siwezi kabisa kusahau. Leo nimekupata. Utakipata cha mtema kuni. Rashid aliongea kwa sauti. Bahati nzuri watu walikuwa wamejiweka zaidi na pati. Wakati sakata hilo linaendelea, Dube kwa mbali aliona akawai. Namna Sauram alikuwa kajinamia kwa aibu, alikosa asaidie nini. Maana ni aibu sana na hakutarajia kama atakutana naye. Usijifanye mtu usiyekuwa na hatia, malaya mkubwa wewe. Nasema hivi, leo lazima nilipize, natoka hapa na wewe. Mguu wangu, mguu wako mpaka kituoni. Nimekubahatisha malaya mtapeli mkubwa wewe. Aliukamata mkono wa Sauram kwa nguvu na yeye mkono wake ukakamatwa kwa nguvu zaidi. Akageuka kwa kutetemeka. We nani? Rashid alioji. Dube hakutaka mengi, alitoa kitambulisho na kumuonesha kwamba yeye ni nani. Haraka Rashid alimwachia Sauram ila alama hazikuisha, huku akimwambia Dube alichokifanya. Nafahamu, lakini hii sio sehemu ya mashtaka. Subiri tutoke, utajua cha kufanya mwenyewe, ila kwa sasa usiharibu sherehe ya mkuu wangu. Lakini huyu mwanamke amenikosea sana, kanisababishia hasara ya maisha. Salim alitokea na kutoa mkono wa Dube kwa Sauram, kisha akamweka nyuma ya mgongo wake. Unafanya nini bwana Salim? Aliongea Dube. Huna haki ya kumshika mke wangu namna hiyo, au sheria uzijui? Salim alimwambia Dube. Dube akajisikia vibaya. Na wewe ni mume wake? Rashidi alioji. Sina muda wa maelezo, ila kesho saa 4:30 njoo kazini kwangu nikupatie gharama zako zote.
pamoja na fidia kwa kiasi unachokitaka na hasara ambayo alikusababishia, na uache kumfuatilia kwa sababu huyu ni mke wangu. Sawa kijana? Ofisini kwako? Wapi? Rashidi alioji. Salim alimpa maelezo kisha akaondoka na Sauram, akimwacha Dube kwenye machungu. Haukupita muda Zawadi alimfikia na kumshika mkono akimsisitiza wasiachane hadi mwisho wa pati. Ila Dube mawazo yake yalikuwa kwa Sao. Sao alipata aibu mbele ya Salim, akawa anakosa hata ujasiri wa kumwangalia, maana ni aibu kukutana na mume wake wa mchongo mbele ya mume wake wa sasa. Salim alielewa hilo na kujaribu kumweka kwenye hali ya kawaida aache uoga. Basi Sauram akiwa hana hili wala lile, alimuona Salome akiwa kashikana na kijana mmoja ambaye ni mtoto wa kamishna. Kisha akamuona na Steve akiwa upande mwingine, akataka amuite Salome. Acha, hapa hakuna Salome wala Steve, sawa mke wangu? Sauram hakuelewa, ikabidi Salim amnongoneze sikioni. Hapo Sauram akaelewa kuna kitu Salim anataka apate kutoka kwa yule kijana. Kuna mwanaume alikuwa akimwangalia sana Sauram kwa matamanio muda huo, muda ambao anaongea na Salim. Sauram hakugundua, ila Salim alijua. Sauram aliinuka kwenye kiti achukue kinywaji. Bahati mbaya akagongana na kamishna aliyekuwa akisalimiana na kila mmoja alikuwa akimpongeza. Samahani. Sauram aliongea na kuinama kuokota simu yake ambayo ilikuwa on na kwenye kioo kuna picha ya boti. Sauram aligandisha macho kidogo kwenye kioo kisha akampatia simu yake. Samahani, aliongea kwa mara ya pili. Usijali mrembo. Kamishna alijibu asijue ni mke wa Salim. MC alishika maiki na kuanza kuongoza sherehe mdogo mdogo huku watu wakimfuatisha asemacho. Derek kijana wa kamishna aliitwa mbele na kwenda kuongea machache juu ya baba yake, huku Salome akionekana kumfagilia na kumshangilia. Baada ya Derek aliingia kamishna huku Derek akirejea kwa Salome. Wakati Derek yupo na Salome, Dube akamwona Salome na kumfananisha. Kama ujuavyo, askari hupenda kuchunguza jambo akishaliona. Zawadi, hebu subiri kidogo. Alimwaga Zawadi na kuanza kumfuata Salome, ila pembeni yake alipita Steve kama mhudumu na kumpatia kinywaji. Kaka, kinywaji? Asante, alijibu ila hakutaka kuchukua. Kaka jamani, chukua uchangamshe kinywa. Dube aliona kama anacheleweshwa, akaona sasa achukue tu akanywa. Haikumchukua dakika akahisi kizunguzungu. Akawa anaenda kudondoka, Steve akamdaka mapema na kuingia naye chemba, atoe kelele. Kisha akarudi na kuendelea na kazi yake. Kamishna alikuwa akijisifu kwa mambo mengi sana ambayo ameyafanya muda akiwa kwenye nafasi yake kama kamishna, huku watu wakimsifu. Hapo hapo Sauram akaanza kumwagia sifa kemkem na kuanza kumkera Salim. Jamani, katika hii dunia hakuna watu mashujaa kama maaskari na wanajeshi. Yaani unakuta muda mwingine anaingia kwenye mtego wa majambazi, lakini kwa uwezo wa Mungu pamoja na imani yake ananusurika. Mungu ampambanie huyu baba jamani. Baada ya kustaafu kwa stori ambayo ametupatia, kweli Mungu ni mwema. Sauram aliongea, Salim akamkata jicho. Ndiyo, hata ukiniangalia wanapata tabu sana kuwapambania majambazi kama wewe. Sio mchezo, mmepeleka vibaya sana nchi yetu. Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kuniua uisaidie nchi mke wangu unaweza? He, kama ni maagizo ya wananchi kwa nini nisite? Salim alitabasamu kwa uchungu na kuona kweli hapa sasa mke kapata mjeuri, yani haogopi hata kumsema vibaya. Derek, wewe ni superhero. Kwa namna babako alivyokumwagia sifa, sikufahamu kabla. Ungefahamu vipi wakati unijui? Ndio kwanza umeniona leo. Kweli kabisa. Derek, mimi sitakaa sana. Hata hivyo nafurahi nimekukuta hapa. Sikutarajia na naona Mungu anazidi kutukutanisha tu. Ni kweli Salome. Ila mimi naona ni vyema kwa sababu nimependa sana kampani yako. Salome alitabasamu. Ila muda umeisha, mimi nahitaji kuondoka. Mapema sana. Hebu subiri kidogo basi pati endelee. Wakati huo huo MC akatangaza watu wacheze, ni siku ya furaha. Walianza kucheza huku Sauram akili ya boti ikimjia kichwani. Akamuuliza Salim swali ambalo kidogo lilimpa furaha. Hivi Salim, huyu kamishna unamfahamu vyema? Ndiyo, kuna nini? Anahusika na kuuza boti pia, maana kwenye simu yake nimeona akiwa katuma picha ya boti na imeandikwa bei ya mzigo. Nikaona kumbe ana mapesa licha ya kustaafu leo. Salim alishtuka akaona sasa hapo sio sehemu ya kuongelea. Alimtoa Sauram pembeni na kumwambia anaweza kumueleza hiyo boti ilikuwaje. Kwani kuna nini Salim? Sauram, usinioji sana, ni dharura. Niambie hiyo boti ilikuwaje kuwaje? Maana sasa hapa utakuwa umenisaidia. Mimi sijaikalili vizuri, ile iliandikwa. Sauram akaanza kuielezea huku Salim akiandika maelezo kwenye simu ya Sauram haraka. Jamani Salim, sikumbuki sana, nakumbuka hivyo tu. Sauram, tafadhali kwa ajili ya nchi yako, kumbuka kwa ajili ya kunusuru maisha ya wengi. Sauram alishangaa sana maneno ya Salim.
Salim ni mafia, kazi yake kubwa kuharibu amani ya nchi. Imekuwaje akawa na hofu kiasi hicho na nchi ya watu na watu wa nchi hii? Hakutaka kujua mengi. Alimpa maelezo na akajitahidi sana kuikumbuka ilivyokuwa. Salim akafanya kuisearch, majibu yakatoka kuwa ni boti ya aina gani na zikatoka za kutosha kutoka kampuni hiyo. Akamwonyesha Sauram aitambue kwa sababu zipo nyingi. Sauram alipoziona aliitambua vyema na kumwambia kuwa ni hiyo. Basi Salim alifurahi sana na haraka akamkumbatia Sauram kwa kazi nzuri. Huko kwa Salome alikuwa akashawishiwa na Derrick akalale naye, akawa anakataa kataa, ila na yeye alikuwa akapewa agizo hilo. Ila kikubwa tu apate simu ya Derrick atambue ni boti ipi na mzigo. Na Moses alimwambia awe makini sana asije kufikia hatua ya kulala na Derrick. Na tayari Moses alimpa maelekezo ya kufungua simu yenye password ambayo haijui. Salome kummendea kote Derrick na simu yake, mwisho alikubali. Ila kishingo upande, kabla hajafika chumbani Steve akapiga simu. Samahani Derrick, ni kakaangu amepiga. Pokea. Derrick alikuwa ameshaamini leo ataopoa chombo. Alo, kaka. Fanya ulete tuondoke, maana tayari bosi Moses katambua ni boti gani. Kweli kaka, asante sana jamani, nashukuru kwa kuniwekea jamani, nakuja sasa hivi. Alijibu hivyo na kukata simu huku Derrick kamwangalia kwa shauku. Nini tena, unataka unikimbie? Hapana Derrick, tufanye iwe siku nyingine. Ila kwa sasa nimepata dharura ya furaha, siwezi ikosa tena, na kuahidi nitakutafuta. Salome alimkumbatia na kumkisi kwenye paji la uso. Derrick akabaki kudoa. Akaona acha amkate hata kiu ya busu, akampa denda la haswa. Salome akajisikia vibaya, ila ilibidi tu avunge kama amependa. Kisha akampungia mkono na kuondoka. Derrick alibaki akifurahi sana kwa kumpata Salome. Taratibu alianza kumuingia moyoni, huku Salome alikuwa akilaani na kutamani kutema hilo busu alilopewa. Alikutana na Steve ambaye aliondoka naye. Upande wa Sauram alikuwa mwenyewe anatembea tembea kwenye pati. Alimwona Zawadi akamkwepa, maana alikuwa amechoshwa na shari. Muda amemkwepa alishikwa kiunoni na libaba ambalo lilikuwa linamtamani muda mrefu kidogo. Sauram alishtuka na kumzaba vibao viwili mfululizo. Baba wa watu akacheka na kuzidi kumsogelea Sauram. Sauram alimsukuma na kuingia kwenye chemba moja ajiokoe. Huyo baba akaona hapa hapa. Kabla hajaingia kumfuata Sauram alikabwa na shati lake mwenyewe, maana lilikuwa linavutwa. Alipotaka kugeuka ilishindikana. Salimu akamvuta sehemu nyingine ili amnyooshe, maana hana adabu. Sauram alipoingia alishtuka baada ya kukanyaga na kumwangukia mtu aliyekuwa kazibwa mdomo wake na amefungwa mikono yake na miguu, afu alikuwa kazimia. Alipomwangalia vizuri ndo akagundua kwamba ni Dube. Alishtuka akahisi huenda ni Salim kamfanyia hivi. Di, Di, amka, amka! Aliongea huku akimfungulia kamba za miguu na mikononi. Kisha akamtoa kitambaa mdomoni na kuanza kumwamsha. Hatimaye Dube aliamka baada ya kutikiswa sana. Akakumbuka alikuwa anafatwa. Ilibidi amkokote Dube aliyekuwa ndo kwanza anarejesha fahamu zake na muda huo na kwenda naye kwenye chumba alichokikuta kipo wazi. Huku alikuta chupa la maji akampatia Dube. Baada ya kunywa maji aliamka na kubaki amemwangalia Sauram aliyekuwa mbele yake. Akawa haelewi imekuwaje, ni Sauram au atakuwa anaota. Sau, ni wewe? Ndiyo Di, ni mimi. Dube haraka alimkumbatia Sauram huku akimshukuru. Sauram alimtoa na kumwambia, "Ujue Di, unatakiwa ukae mbali na Salim. Huwezi jua siku nyingine atakufanyia nini. Sitaki uingie kwenye matatizo jamani." Najua, lakini siwezi kuacha kumfuatilia mume wako mpaka nihakikishe kwamba namweka kwenye mikono ya serikali. Mume wako ni gaidi. Vyovyote Di, lakini bado ni mume wangu. Siwezi kumkataa na sina msaada na wewe. Na kingine, Salim ana watu wengi sana, hutomuweza. Kwa usalama wako achana naye tu, endelee na maisha yako. Sauram, inaonekana ushaanza kumpenda huyo jambazi kweli Sauram. Sikujua kama utabadilika hivi. Hivi unashindwa kufikiria hata ni watoto wangapi wanabaki mayatima kama mimi na wewe kwa kukosa wazazi wengi? Eh? Wazazi wao wanakufa kwenye milipuko, wanauawa. Kama ndo kikifika kipindi cha uchaguzi wengi wanapoteza maisha kwa ajili za kusababishwa na magaidi. Afu unasema niachane na mume wako? Siwezi Sauram. Sipo tayari kuendelea kuona watu wanapata maisha magumu kwa ajili ya watu. Hata kama nini, mimi najua Salim huwa haui watu wasiokuwa na hatia. Kwanza ana upendo. Hata nao waua wengi ni maadui zake wanamkosea. Ndio maana anawaua. Afu Salim anaheshimu watoto. Sawa, kwa sababu mapenzi ni upofu, hutaona makosa yake. Ila katafakari Sau. Kama ni mtu mwema au maadui zake kwa nini asiwalete kwenye vyombo vya dola? Salim akiwa anamtafuta Sauram maana hamuoni alipokuwa kaingia, alizidi kumtafuta huku Dube alikuwa akizidi kumshawishi Sauram ashirikiane naye dhidi ya Salim. Alimsogelea na kumshika mikono huku akiongea naye kwa unyenyekevu, akimwomba ashirikiane. Tafadhali Sau, kubali kunisaidia serikali.
Na kuomba usije kuwa miongoni mwa wakosaji. Kama ni kukukosa nimekubali, ila usiwe muovu. Sawa sawa wangu. Wakati anaongea hivyo, Salim alifungua mlango akakuta ameshikana mikono na alafu ni chumbani na wapo wawili tu. Kitu hicho kilimshtua sana Sauram, akawa anajiuliza atamjibu nini Salim. Haraka Dube alimwachia Sauram mikono. Msikilizaji, mpaka hapo sina ziada katika sehemu ya 6. Naomba tukutane katika sehemu ya 7 ambayo utaipata hapa hapa Simulizi Mix. Unahisi nini ambacho kitafuata? Kwa haraka haraka unahisi Salim atamfanya nini mtu hapo jamani? Maana akashamkanya Sauram mara kadhaa tu, ila mambo yanajirudia. Kwa hiyo Dube ajiandae kukatwa shingo ama atafanywa nini? Sitakuwa mdadisi sana jamani. Ila tukutane tu katika sehemu ya 6 ambayo tutaipata hapa hapa Simulizi Mix. Asante.